Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Bunge la Iraq lapiga kura kuitaka serikali kuamrisha wanajeshi wote wa kigeni kuondoka pamoja na Wamarekani. Rais wa Uganda aendelea na matembezi ya siku 6 katika msitu. Hujambo, ni Januari 6 mwaka 2020. Natumaini umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe. Haya ni matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa kuhusu bunge la Iraq limepiga kura kuitaka serikali kuamrisha wanajeshi wote wa kigeni kuondoka pamoja na Wamarekani. Hatua hiyo imemsababisha Rais Donald Trump kutishia kuiwekea nchi hiyo vikwazo, jambo ambalo limewashtua wengi, huku akiendelea kutupiana maneno na vitisho na wakuu wa Iran. Hali hiyo yote inafuatiwa kuuliwa kwa jenerali mashuhuri wa Iran Qasem Soleimani siku ya Ijumaa mjini Baghdad. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya matukio haya mapya ya Mashariki ya Kati.
Akirudi mjini Washington Jumapili usiku baada ya mapumziko ya wiki mbili ambako aliamrisha mauaji ya jenerali mkuu wa Iran Soleimani siku ya Ijumaa, Rais Trump alirudia tena kitisho chake cha kushambulia vituo vya kitamaduni vya Iran ikiwa Tehran itajaribu kulipiza kisasi. Alitoa kitisho hicho baada ya kuitishia Iraq kwamba itaiwekea vikwazo ikitaka wanajeshi wa Marekani kuondoka, na kabla ya hapo anasema lazima Baghdad ilipe Marekani gharama za kujenga uwanja wake wa ndege wa jeshi la angani iliyogharimu mabilioni ya dola. Serikali ya Washington hadi hivi sasa haijatoa sababu kamili ya kilichosababisha shambulio hiyo kufanyika wakati huu. Hata hivyo, Rais Trump akitangaza kuuliwa kwa Soleimani siku ya Ijumaa alisema jenerali huyo adui alipanga njama ya mauaji.
Soleimani was plotting coordinated sinister attacks on American diplomats and military personnel.
Alikuwa anapanga njama dhidi ya Wamarekani, lakini hivi sasa amezuiliwa na amezuiliwa kabisa.
We caught him in the act and terminated him.
Tumehakikisha ukatili wake umezuiliwa kabisa. Sijui ikiwa mnafahamu kile alichokuwa anafanya, lakini alikuwa anapanga mashambulio makubwa na tumempata.
Under my leadership, America.
Wakosoaji na wanasiasa wa chama cha Democratic hawajaridhika na maelezo hayo, wakisema kitendo chake kinawaweka Wamarekani katika hali ya hatari zaidi.
Thank you, Mr. President. Now, Mr. President, I just heard Leader McConnell.
Kiongozi wa wachache katika baraza la Senate Chuck Schumer amesema huenda kweli Soleimani alikuwa gaidi, lakini haikubidi kufanya shambulio hilo wakati huu na kuwaweka katika hali ya vita.
The United States conducted a military The risk of a much longer military engagement in the Middle East is acute and immediate.
Kwa maoni yangu, rais ametufikisha kwenye ukingo wa vita, lakini hana mamlaka ya kuanzisha vita na Iran.
This action may well have brought our nation closer to another endless war.
Ikiwa anapanga kuongeza wanajeshi kwa uwezekano wa uhasama wa muda mrefu, basi serikali yake inahitaji kupata idhini kutoka bunge.
Exactly the kind of endless war.
Mjini Tehran hii leo, maelfu na maelfu ya Iran walijitokeza katika njia za mji mkuu kuomboleza kifo cha Soleimani na kumswalia na kupewa maziko ya kitaifa ambayo wafuatiliaji wa masuala ya Iran wanasema haijawahi kushuhudiwa hivi karibuni. Wakati huo huo, serikali ya Tehran inasisitiza kwamba italipa kisasi vikali na kwamba inajiondoa kutoka mkataba wa kimataifa juu ya mpango wake wa nyuklia, lakini itaendelea kushirikiana na idara ya atomiki ya Umoja wa Mataifa. Katika bunge la Tehran siku ya Jumapili, wabunge walikusanyika na kuimba Marekani iangamizwe, na kiongozi wa Hezbollah nchini Lebanon, mshirika mkuu wa Iran, Said Hassan Nasrallah, amesema Marekani imechokoza na hawana budi watalipiza kisasi. Wasiwasi uliopo hivi sasa ni kwamba hakuna anayefahamu jinsi Iran itakavyojibu na ikiwa Trump atachukua hatua nyingine kama anavyotishia. Kwa hii leo inaripotiwa juhudi mbalimbali za kidiplomasia zimeanzishwa kutoka kila pembe kujaribu kutuliza hali ya mambo, huku bei ya mafuta imepanda kufikia dola 70 kwa pipa na hisa katika masoko ya kimataifa kushuka kwa hadi 2%. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na kujua mengi zaidi, mwenzangu Abdu Shakur Abud yupo chumba chetu cha habari akifuatilia zaidi juu ya mzozo huu. Tuungane naye sasa kuchambua mambo. Hapo Washington, Abdu Shakur Abud, wabunge wanapanga kurudi kazini hii leo. Je, ni mambo gani hasa muhimu wanayopanga kuyafanya kukabiliana na mzozo huu mpya?
Kwa hakika wabunge wana mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa, wanasema wanapendekeza mswada ambao utamzuia Rais Trump Kuitisha vita bila ya kupata idhini kutoka bunge. Halafu pili, wanataka kufahamishwa wazi kwa nini shambulio hilo limetokea hivi sasa na namna gani bunge linaweza kuchukua hatua kumhakikishia kwamba Rais Trump anawalinda wa Marekani na maslahi ya Marekani. Wanasema kwamba hatua yake huenda imesababisha zaidi hatari kwa Marekani na vituo vyake vya Marekani. Hasa wa Democrat wanapinga swala hilo, wakati wa Republican wanafurahia hatua aliochukua Trump.
Washirika wakuu wa Marekani na hasa nchi za Ulaya pengine nazo zimechukua hatua gani kukabiliana na matukio haya mapya ya Mashariki ya Kati?
Nchi za Ulaya hasa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zinajitenga kabisa na tukio hilo, wakisema kwamba hawajaarifiwa wakati hatua ilichukuliwa, na vile vile wameamua kubadilisha mkakati wao huko Mashariki ya Kati, hasa Iraq ambapo wanajeshi wake walikuwa wakitoa mafunzo kwa jeshi la Iraq. Hivi sasa wameamrisha wanajeshi hao kuwa katika hali ya tahadhari na wanapeleka wanajeshi zaidi kulinda maslahi ya nchi za Magharibi, na wana wasiwasi kwa nini jambo hili limetokea wakati huu, na wanataka hatua zichukuliwe kuhakikisha kwamba hakuna vita vipya vinajitokeza.
Na tunaona kwa sasa bunge la Iraq nalo limeitaka serikali kuamrisha kuondolewa vikosi vyote vya kigeni kutoka nchini humo. Taarifa zinasema nini? Hii inawezekana kwa sasa?
Kwa hakika serikali ya hivi sasa ya Iraq iko chini ya Waziri Mkuu Mahdi, na bila shaka imeamrishwa na bunge, na bunge ndio liteua serikali hiyo. Serikali itabidi kuchukua hatua, lakini Waziri Mkuu Mahdi hii leo atakuwa anazungumza na balozi wa Marekani kujua nini kinachotokea, na kitu kimoja ambacho amesema ni kwamba siku Soleimani alipouliwa ni siku ambapo yeye alikuwa akutane naye ili kuzungumzia namna ya kupunguza mvutano kati ya Iran na Saudi Arabia. Kwa hivyo hali hiyo inaleta wasiwasi mkubwa. Katika hadharani Iraq, serikali inasema wageni waondoke, lakini huenda inajua kwamba inahitaji Marekani kuwa hapo kwa sababu vita dhidi ya ugaidi hasa ISIS inabidi kuendelea. Kwa wakati huu nchi za Ulaya na Marekani zimesitisha vita dhidi ya ISIS, na kuna wasiwasi kwamba ISIS huenda ikapata nguvu kutokana na hali hii, kwa vile nchi hizo hivi sasa zinaangalia jinsi Iran itavyojibu.
Marekani na nchi za Ulaya zimeimarisha usalama wa vituo vyake Mashariki ya Kati, lakini nini kikubwa hasa kinafanyika huko?
Hivi sasa Marekani imeimarisha pia vituo vyake vyote duniani, hata Afrika. Tumepata ripoti huko Kenya vile vile, kama tunakumbuka kwamba shambulio la Al-Shabaab limesababisha kifo cha mwanajeshi mmoja wa Marekani na wakandarasi wawili. Kwa hivyo inaonekana kwamba hali ni ya wasiwasi. Ubalozi wa Marekani katika nchi mbalimbali zimeimarishwa. Wanajeshi 3,000 wameshaondoka hapa Marekani kuanzia jana kuelekea huko Mashariki ya Kati, hasa Kuwait, kwenda kuimarisha vituo vyake.
Shukran.
Na katika sehemu mbalimbali za dunia Marekani inatahadharisha wananchi wake kutotoka nje.
Shukran Abud. Basi tukupumzishe kwa sasa, Abdushakur Aboud, endelee kupekua pekua habari nyingine. Bila shaka hii ni habari inayoendelea, tutawasiliana nawe wakati mwingine.
Maandamano yamefanyika katika miji kadhaa ya India kulaani shambulizi dhidi ya chuo kikuu cha kifahari katika mji mkuu wa New Delhi ambapo watu 20 walijeruhiwa. Washambuliaji waliokuwa wamefunika nyuso zao waliwapiga fimbo wanafunzi na walimu katika chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru katika shambulizi ambalo wanasiasa wa upinzani wanahusisha na serikali. Wanafunzi katika chuo hicho walikuwa wanapinga nyongeza ya karo. Kamanda wa polisi mjini New Delhi, Amulya Patnaik, amesema tukio hilo lilihusisha makundi mawili ya wanafunzi yanayopingana. Maelfu ya raia wa Indonesia wamekita kambi katika makao ya dharura kufuatia mafuriko makubwa mjini Jakarta na sehemu zilizo karibu ambayo yameua watu 53 mpaka sasa. Watu 2800 wameokolewa tangu mvua kubwa iliyoanza kunyesha Desemba 31 kusababisha mafuriko makubwa katika mkoa wa Java Magharibi unaopakana na Jakarta. Mvua kubwa ilianza kunyesha Indonesia mkesha wa kuamkia mwaka mpya, mafuriko yakisababisha uharibifu mkubwa, huku maporomoko ya ardhi yakishuhudiwa na maelfu ya watu wakikoseshwa makao. Maafisa wa kijeshi 30 wameuawa na wengine 33 kujeruhiwa katika shambulizi la angani lililolenga chuo cha mafunzo ya kijeshi mjini Tripoli, Libya.
Msimamizi wa chuo hicho Said Al-Malti amesema kombora hilo lilianguka katikati ya makundi mawili ya maafisa waliokuwa wakipokea mafunzo. Zaidi ya maafisa 70 walikuwa wakipokea mafunzo wakati wa shambulizi hilo. Serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imetangaza siku 3 za maombolezi. Na meli ya maafisa wa ulinzi wa pwani ya Uhispania imewasafirisha wahamiaji 60 akiwemo mmoja aliyekufa hadi katika bandari ya Arguineguin mjini Gran Canaria. Wahamiaji hao wamesafirishwa baada ya kuokolewa katika bahari ya Atlantic, maili 10 kutoka pwani ya visiwa vya Canary. Maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika na Mashariki ya Kati hutumia usafiri hatari kabisa wa baharini kila mwaka wakiwa na matumaini ya kufika Ulaya.
Katika habari nyingine, maafisa usalama Kenya wanasema wanaendelea na uchunguzi kuhusu shambulizi linaloaminika kuwa limefanywa na kundi la Al-Shabaab katika kituo cha jeshi kinachotumiwa na Marekani na Kenya huko Lamu kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi, mwanajeshi mmoja wa Marekani na wakandarasi wawili wa jeshi waliuawa katika shambulizi hilo. Wanajeshi wengine wawili wa Marekani walijeruhiwa, inaelekea kuwa wako katika hali nzuri. Kanali Paul Njuguna amesema katika taarifa kwamba wanajeshi walishambuliana na wanamgambo wa Al-Shabaab na kufanikiwa kuzuia uharibifu zaidi kutokea. Miili ya wanamgambo wanne ilipatikana katika eneo la tukio. Polisi pia wanahoji watu watatu waliokamatwa wakijaribu kuingia katika kambi ya jeshi la Uingereza na siku ya Jumapili jioni. Rais Yoweri Museveni wa Uganda anaendelea na matembezi ya siku 6 kupita katika msitu ili kuangalia upya njia ambayo majeshi yake ya msituni yalichukua madaraka miaka 30 iliyopita, huku mjini Kampala polisi wa serikali yake wakitumia mabomu ya machozi kutawanya mkutano wa viongozi wa upinzani Bobi Wine. Polisi baadaye walimkamata kiongozi huyo wa upinzani kwa kuandaa mkutano huo. Museveni alianza matembezi ya kilomita 195 kutoka Galamba kaskazini mwa Kampala na kumaliza Bulembo kusini mwa mji mkuu mnamo Januari 10, ambapo jeshi lake lilikutana na upinzani mkali kuliko wote katika mapigano yake ya kutaka kumwondoa mamlakani Milton Obote. Museveni, mmoja wa viongozi waliokaa mamlakani kwa muda mrefu barani Afrika, anatarajiwa kugombea muhula wa 6 madarakani katika uchaguzi mkuu ujao. Safari hiyo itachukua wiki nzima msituni, njia waliopita wapiganaji kukomboa nchi yao. Matembezi hayo yanakuja mwezi mmoja baada ya rais kuongoza maandamano mengine ya kupambana na rushwa katika mji mkuu, katika hatua ambayo wakosoaji wanasema haina maana ikiwa ufisadi unafanyika katika serikali yake. Na Australia inaendelea kupambana na moto mkubwa ulioharibu zaidi ya ekari milioni 8 katika majimbo matatu nchini humo. Hali ya baridi na upepo ulioanza tangu jana vimesaidia kupunguza kusambaa kwa moto huo ambao maafisa wa zimamoto wamejitahidi kuzima kwa wiki kadhaa. Maelfu ya watu wanaishi katika makambi na takriban nyumba 2,000 zimeharibiwa na moto. Waziri Mkuu Scott Morrison ameshutumiwa jinsi alivyochukua hatua kukabiliana na hali ya dharura, hasa baada ya kusafiri kwenda Hawaii kwa safari ya mapumziko na familia wakati moto unaendelea kuwaka. Hata hivyo, Jumapili Morrison alisema madai ya moto hayana msingi na sasa ni wakati wa kusimamia kuhusu wajibu uliochukuliwa. Watu zaidi ya 25 wamekufa kutokana na moto huo. Jumatatu polisi ilithibitisha kifo cha mtu mmoja mwenye umri wa miaka 71 katika jimbo la New South Wales aliyeripotiwa kuwa hajulikani alipo Desemba 31. Na serikali ya kisocialist ya Venezuela imesimika kiongozi mpya wa bunge Jumapili baada ya maafisa wa usalama kuzuia wabunge wa upinzani kuingia kwenye bunge katika hatua iliyokosolewa na watu kadhaa wakidai ni ukiukwaji wa demokrasia. Wanajeshi walimzuia kiongozi wa upinzani Juan Guaido kuingia bungeni kwa kile alichodai kuwa angeweza kuchaguliwa tena kama kiongozi wa bunge. Maafisa hao wa usalama walionekana wakimvuta kumwondoa katika eneo hilo wakati alipojaribu kuingia kwa nguvu. Uzuiaji huo unawezesha chama cha kisoshalisti kukabidhi nafasi hiyo kwa Luis Parra ambaye hivi karibuni aliondolewa na chama cha upinzani kufuatia tuhuma za rushwa dhidi yake. Baadaye upinzani ulimchagua Guaido ambaye ameongoza vuguvugu la kumpinga Rais Nicolas Maduro, huku akiungwa mkono na Marekani na nchi nyingine 60 kama rais halali.
Na ni matangazo ya Duniani Leo. Tutarejea baada ya tangazo fupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Mambo kemkem, Idi Ligongo anajiandaa katika chumba chetu cha habari kukuletea habari za michezo.
Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wiki iliyopita serikali ya Rais Joao Lourenco ilitangaza kutaifisha mali za Isabel dos Santos, bilionea mtoto wa kiongozi wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos, kutokana na shutuma kuwa alipata mali zake kinyume cha sheria. Isabel, ambaye alipewa jina la The Princess, amekuwa anamiliki makampuni kadhaa na pia ana hisa katika makampuni makubwa ya Kireno ikiwa ni pamoja na Eurobic Bank, kampuni za mawasiliano na za kihandisi kama vile Efacec. Mwishoni mwa wiki, katika mahojiano maalum na Salim Solomon wa VOA, anazungumzia hatua iliyochukuliwa na serikali ya Angola kuzuia mali zake.
I have to say we were not expecting this. Certainly we were not aware there was.
Ninachoweza kusema, hatukutarajia hili. Kwa hakika hatukujua kuna jambo kama hili. Kulikuwa hakuna mawasiliano. Hatukupokea taarifa yoyote. Kampuni zetu zote hazijapokea maelezo yoyote. Hatukuwa tunafahamu chochote kwamba kulikuwa na utaratibu fulani unaoendelea kuhusu jambo hili. Jambo hili linanitia wasiwasi kuwa litakuwa na athari kubwa kwa makampuni yetu mengi. Hizi ni kampuni binafsi, tuna maelfu ya wafanyakazi. Nina matumaini kwamba tunaweza kusuluhisha masuala haya haraka iwezekanavyo.
Isabel pia alijibu madai kuwa alikuwa na fursa isiyo ya kawaida kufanya biashara nchini humo kwa vile baba yake alikuwa kiongozi wa Angola kwa muda mrefu.
I'm sorry for my smile. I'm so sorry for my smile. The reason why I'm smiling when you're saying that,
Samahani na tabasamu. Maneno haya nimeyasikia mara nyingi sana. Sijawahi kuwa katika serikali, sijawahi kushikilia nafasi yoyote serikalini nchini Angola, sijawahi kuwa katika nafasi yoyote ya kisiasa nchini. Sijawahi hata kuwa mbunge. Sijawahi kuwa mshauri wa baba yangu. Mara nyingine huwa nadhani ni dhana tu, ndio maana napenda kuchukua fursa hii kufafanua hili. Mwaka 2016 kampuni ya taifa ya mafuta ilifilisika. Ilikuwa na deni la dola bilioni 20 na bei za mafuta zilipanda. Kwa vile ni biashara inayoongoza nchini, waliunda timu ya kuiokoa kampuni. Nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa sehemu ya timu ambayo walitaka kuiokoa kampuni. Kwa hiyo nilishikilia nafasi hiyo kwa mwaka mmoja na miezi michache kama mkuu wa kampuni ya taifa ya mafuta ili kusaidia kufanya marekebisho. Siku zote nilitaka kufanya kazi katika sekta binafsi. Mimi nina utashi mkubwa sana katika biashara.
Alipoulizwa kama baba yake alikuwa na majibu yoyote kuhusu shutuma alizokumbana nazo na msako unaofanywa na rais wa sasa, Isabel alikuwa na haya ya kusema.
I don't believe there's a real fight for corruption.
Ndiyo, naamini kwamba kuna mapambano ya kweli ya rushwa kwa sababu kama nilivyosema, kuna kesi nyingi zimeripotiwa kwamba Rais Joao ameamua kuzipuuza. Ndiyo, amekuwa madarakani kwa miaka miwili sasa na kuna kesi nyingi za rushwa ambazo amezifuatilia. Ndiyo, nimesikitishwa sana. Natamani angezungumzia kwa dhati masuala ya rushwa. Masuala mengi ya rushwa yanahusishwa na kandarasi za serikali na sekta ya mafuta na hazihusishwi na sekta binafsi. Kwa hiyo hii ni kumtafuta mchawi, ni kuwalenga watu wawili au watatu kwa sababu za kisiasa. Unaweza kuniuliza kwa nini? Uchaguzi wa kisiasa wa Angola ni mwaka ujao.
Haya basi, tukitokea Angola tunaelekea Ivory Coast ambapo mmomonyoko wa ardhi katika pwani ya Ivory Coast umesababisha hasara ya mamilioni ya dola. Benki Kuu ya Dunia ikionya kwamba hasara kubwa itaendelea kurekodiwa iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Wenyeji wanaoishi maeneo ya pwani nchini humo wamepoteza makao, vifo kuripotiwa na hata makaburi kusombwa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Wakazi katika mji wa Lahou Panda wanaishi na maumivu ya kuangalia mabaki ya wazee wa kijadi yakipotelea baharini kutoka kwenye makaburi kwa sababu ya mmomonyoko wa ardhi unaoendelea katika eneo la pwani nchini Ivory Coast. Hivi leo hata wafu wanatoweka, mawimbi yanavunja makaburi katika mji huu wa kikoloni uliokuwa na umaarufu mkubwa. Makaburi yamevunjika kabisa na wenyewe wamesema wameona mifupa ya mababu zao yakielea baharini. Wengi tangu wakati huo wamefukua miili ya wapendwa wao na kwenda kuizika sehemu nyingine salama zaidi.
Aujourd'hui, nous sommes dans l'angoisse. Qu'est-ce qui va arriver demain si le village n'est pas secouru?
Hivi leo tunaishi katika machungu. Kitu gani kitatokea kesho kama hakuna mtu atakayekuja kukisaidia hiki kijiji?
Nous allons disparaître. Mais aujourd'hui, ce sont nos morts qui s'en vont.
Tutapotea. Lakini leo ni wale waliokufa ndio wanaondoka.
Mais vous savez, nous sommes en Afrique et vraiment, c'est très important.
Unafahamu, Afrika wazazi wetu, mababu zetu ni watu muhimu sana kwetu sisi, na kuwaona wamesambaa baharini inatia uchungu sana, na kila siku Mwenyezi Mungu tuna huzuni kubwa.
Nos parents, nos ancêtres qui sont partis dans la mer, c'est vraiment une désolation. Et chaque jour que Dieu fait.
Mmomonyoko ulipoanza kuumega mji wa Grand Lahou, watu walihamia kiasi cha kilomita 18 ndani zaidi mwaka 1973, wakati baadhi walihamia magharibi huko Bandama. Lakini ardhi inaliwa kwa wastani wa mita 1 mpaka 2 kwa mwaka, na walipoteza kiwango cha mita 10 katika kipindi cha siku mbili mwaka 2011. Mji wa zamani ulipotea kabisa na tishio kwa watu bado liko. Jengo la magereza liliharibika sana na lilizama baharini mapema mwaka jana. Mvuvi anaishi huko Lahou Panda, Samuel Amosu, amesema alihama nyumbani kwake Juni mwaka jana kwa sababu ya tishio la bahari. Biashara ilikuwa nzuri sana miaka 30 iliyopita, wenyeji wanasema, huku maduka yakiwa na vitu vingi kwenye ufukwe wa bahari. Kadri miaka ilivyokwenda, hospitali, kituo cha polisi na shule katika eneo hilo vyote vimemezwa na maji.
Tulikuwa tunauza vitenge. Kulikuwa na wafanyabiashara wengi ambao walituletea bidhaa zao hapa na maduka yote yamezama kwenye maji. Leo hebu angalia hapa, hili ni gereza. Pale kwenye mawe ambayo unayaona hapo ndani ya maji hivi sasa, hilo lilikuwa gereza. Bahari imechukua kila kitu.
Benki ya Dunia ilifanya warsha huko Grand Lahou mwaka 2016 kubuni masuluhisho na kusema kuwa wakati umefika kwa watu takriban 40,000 kote katika ukubwa wa kilomita 30 kutoka pwani wako katika hatari ya kupoteza maisha yao, licha ya kuwa samaki wengi baharini wapo na ardhi nzuri ya kilimo, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na utawala wa hali ya pwani. Katika ripoti iliyochapishwa mwaka jana iliyopewa kichwa cha habari gharama ya uharibifu wa pwani huko Afrika Magharibi, imesema kuwa Ivory Coast ilikuwa nchi ambayo imeathiriwa vibaya sana na mafuriko, uharibifu wa pwani na kupelekea gharama kubwa ya kiuchumi kiasi cha dola bilioni 2 kwa mwaka 2017, sawa na asilimia 4.9 ya pato lake la jumla la ndani. Jamii ya wenyeji wanahisi wametengwa na serikali, wanajaribu kuijumuisha Grand Lahou iwe katika orodha ya UNESCO ya maeneo ya kiasili yanayolindwa, ikiwa ni juhudi za kupatikana ufadhili ili kuliokoa eneo hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni siku nyingine tena Jumatatu na tunakalika katika michezo. Tunaanzia katika mashindano ya tennis ya ATP ambapo Austria leo imerejesha matumaini ya kusonga mbele katika hatua ya mtoano baada ya kujipatia ushindi dhidi ya Argentina katika mchezo wa kundi E uliopigwa jijini Sydney. Matumaini hayo yamerejeshwa na ushindi wa wachezaji wake Dennis Novak na Dominic Thiem walipocheza dhidi ya Guido Pella na Diego Schwartzman. Michezo mingine mikali inayochezwa ni kati ya Serbia na Ufaransa, mchezo wa kundi A ambapo sasa hatua inayopigwa ni ya wachezaji wawili wawili, ambapo Serbia inawatumia wachezaji wake mahiri Novak Djokovic na Victor Troicki, huku Ufaransa ikiwatumia Nicolas Mahut Na Edouard Roger-Vasselin. Katika mchezo wa awali Ufaransa na Serbia ulikuwa wavuta ni kuvute kwa Ufaransa kuongoza na Serbia waliweka sawa matokeo na kuwa 1-1. Uhispania nayo imeendeleza ubabe kwa kuifunga Uruguay katika mchezo wa kundi B wa mashindano hayo ya ATP yanayoendelea hivi sasa nchini Australia. Hatua za awali za mashindano ya magari ya Dakar Rally yameanza kutimua vumbi, huku bingwa wa zamani wa mashindano ya Formula 1 Fernando Alonso akitaka kuweka historia ya kushinda mashindano hayo. Katika mashindano ya mwaka huu wa 2020 yanajumuisha kilomita 7,500 yameanzia nchini Saudi Arabia jana Jumapili, ambapo dereva Alonso alianza kutokea Jeddah mpaka Al-Wajih akitumia gari aina ya Toyota na kushika nafasi ya 11. Alonso mwenye umri wa miaka 38 alisaidiwa na bingwa mara tano wa mashindano ya pikipiki ya Dakar Marc Coma ambaye alikuwa akisaidia kusoma ramani. Alikuwa nyuma kwa zaidi ya dakika 15 na kumshangaza dereva mahiri kabisa Vaidotas Zala. Mshindi wa mwaka jana Nasser Al Attiyah aliongoza kwa kilomita 200, lakini mwishowe alijikuta katika nafasi ya 4 baada ya gari yake aina ya Toyota kupata matatizo ya kiufundi. Bingwa mtetezi wa mbio za pikipiki Toby Price alishinda katika hatua ya awali ya mashindano hayo magumu kwelikweli ya kuendesha magari katika basi eneo la jangwa. Kuelekea Super Bowl ya mwaka wa 2020 hapa Marekani, timu ya Minnesota imeleta huzuni kwa timu ya New Orleans Saints iliyokuwa nyumbani, ambayo imemaliza msimu wa timu hiyo na kukata kabisa matumaini ya kwenda kwenye Super Bowl ya mwaka huu. Katika mchezo mwingine, timu ya Seattle Seahawks nayo ilizima kelele za mashabiki wa timu ya Philadelphia Eagles iliyokuwa nyumbani kwa kusaka tiketi ya kusonga mbele kwenda kwenye Super Bowl ya 54 ya mwaka huu. Katika michezo ya awali ya mtoano, timu nguli yenye mchezaji mahiri kabisa Tom Brady ilitolewa katika hatua za awali na timu ya Titans. New England imekuwa ikishangazwa na jambo ambalo limefanya timu hiyo kutoka mapema baada ya kipindi kirefu kabisa cha kutawala ligi ya NFL. Houston nayo imeshinda na inakwenda kukutana na Kansas City. Michezo ijayo itakuwa ni nusu fainali ya kanda, ikiwa ni kuelekea kupata mabingwa wa kanda ambao wao watapambana hapo Februari 2 katika fainali ya NFL maarufu kabisa kama Super Bowl. Tukikamilisha michezo kwa siku ya leo ni kwamba mchezaji mkongwe katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani NBA Vince Carter jana alimeweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kabisa katika historia ya NBA kucheza katika miongo minne. Carter mwenye umri wa miaka 42 kwa sasa aliandikisha historia hiyo jana alipochezea timu yake dhidi ya Indiana na kuandikisha historia mpya katika ligi ambapo alianza kucheza katika muongo wa 1990 akaendelea miaka ya 2000, 2010 na sasa 2020. Kati ya wachezaji 36 wa sasa wa NBA ikijumuisha watano anaocheza nao hivi sasa katika timu moja ya Atlanta Hawks walikuwa hawajazaliwa wakati anaanza kucheza. Katika kutafakari hiyo historia, Carter anasema akiangalia picha za wachezaji wenzake wa zamani na wa sasa, anaona picha ya nguli kama Hakeem Olajuwon ambaye sasa ana umri wa miaka 56, na akigeukia upande mwingine anamuona Trae Young ambaye sasa ana umri wa miaka 21 ambaye hakuwa amezaliwa wakati alipocheza mchezo wake wa kwanza kabisa wa NBA. Kila laheri Vince Carter kwa historia ndefu hiyo ya NBA. Mary Mgawe, tukamilishie Duniani Leo kwa siku ya leo.
Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji, kutoka Duniani Leo Washington DC. Kesho tutakuwa na mengi zaidi, usiache kutuangalia. Siku mwema.